Tuelekee ughaibuni kidogo, na ni siku ya tatu ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi mjini Bonn kule Ujerumani, na bado wajumbe hawajakubaliana ajenda itakuwa ni ipi. Kuna masuala matatu ambayo wajumbe bado wanazozania, ikiwemo ajenda ya Afrika ya mipango maalum ya kuwezesha mataifa kujikinga na makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Mhariri wetu wa masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Zainab Wandati yuko Ujerumani kwenye mkutano huo. Zainab, hebu tufahamishe ni nini kitafanyika sasa iwapo hawajakubaliana kufikia sasa?
Hujambo Nick, ndio wajumbe bado hawajakubaliana ajenda itakaa vipi, lakini kitu ambacho wamefanya ni kuwa hawataki kupoteza muda wote, hawataki kupoteza wakati wakiendelea kuzozania ajenda. Kwa hivyo kile wamefanya ni mambo haya matatu ambayo bado yanazozaniwa wameyaweka kando, alafu waendelee na yale mengine ambayo bado ambayo wameshaafikiana na wameweza kukubaliana, kwa sababu wakiendelea kuzozana siku hizi zote 11 zitaisha ikiwa bado hakuna kitu chochote ambacho wameweza kufanya. Na nimeweza kuzungumza na wajumbe kadhaa kuwauliza hii inamaanisha nini, na wasipokubaliana mambo hayo ambayo yamebaki kwenye ajenda itakuwaje wakienda kwenye COP 28 hapo mwakani. Lakini nikaambiwa kuwa haina shida ikiwa watazozania, wataendelea kuzozana, wataweka tu mambo hayo kando, alafu watarudi tena baadaye wachukue waweke mezani tena wajaribu kujadiliana. Wasipoweza kuelewana tena wataendelea pale COP 28, alafu tuone kama wataweza kukubaliana. Na ni mambo matatu ambayo bado hawajakubaliana nao, na niliweza kuzungumza na mwenyekiti wa kikundi cha Afrika. Afrika inazungumziwa, inasimamiwa na kikundi ambacho kinajulikana kama African Group of Negotiators, na uwenyekiti wa hiyo kikundi hicho cha AGN kinazunguka katika sehemu zote za Afrika, na sasa uwenyekiti uko Southern Africa na ni nchi ya Zambia ambayo imepewa uwenyekiti na jina lake ni Ephraim Shitima. Tuliweza kuzungumza naye na akatuambia kuwa mambo hayo matatu ni miongoni mwa mipango maalum ya kuwezesha kujikinga na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mzozano tena kuhusiana kitu ambacho kinajulikana kama just transition. Just transition inamaanisha kuwa ni vipi mataifa yatawezeshwa kuondoka kwenye mfumo wa kawi chafu na kuingia kwenye mfumo wa kawi safi, na hizo fedha za kuwezesha mambo hayo yatatoka wapi? Kwa hivyo mambo ya just transition ambayo pia ni ajenda kuu ya Kenya, ni ajenda kuu ya Afrika, bado yanazozaniwa. Na Nick, labda nikikujuza kwa kumbuka juzi tulisema kuwa Kenya imebadili mkondo, ni mambo ambayo Kenya ingependa kuzungumzia hapa. Mshauri wa Rais William Ruto amefanya Twitter thread kujieleza na kuna amejaribu kujieleza kuwa Kenya haiwezi kubadilisha mkondo wake kwa sababu hii ni multilateral process, kumaanisha kuwa lazima mataifa yote yaweze kuelewana, na hivyo basi Kenya haiwezi kufanya jambo lolote ambalo linakinzana na matakwa ya Afrika. Lakini bado tuko hapa hadi siku ya mwisho na tutaweza kukujuza kama wataweza kuafikiana, ni nini watawafikiana na itamaanisha nini kwa Kenya tunapokwenda kwenye COP 28. Na kwa sasa naenda kuzungumza na rais wa COP 28 pia tuweze kuelewa, kuzungumza ajenda ya COP 28 itakuwa ni nini.
Asante sana Zainab Wandati. Kama ungekuwa hapa nchini wangesema mambo yamechemka, ndo usemi ambao vijana wanatumia kwa sasa.